Mwaka mmoja baada ya mkasa katika shule ya Precious Talent, makovu yamesalia katika familia zilizoathirika. Mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 14 hajapata uwezo wa kurejelea maisha yake ya awali baada ya kujeruhiwa katika uti wa mgongo kwenye ajali hiyo. Raquel Muigai ana taarifa zaidi kuhusu juhudi za familia hizi za kujaribu kulisukuma gurudumu la maisha.
Mwezi Oktoba mwaka jana, Alex Njagi alilala kitandani katika hospitali ya kitaifa inayowashughulikia wenye matatizo ya uti wa mgongo akiwa amepooza. Alikuwa katika darasa la sita katika shule ya Precious Talent, darasa lake likiwa kwenye jengo lililoporomoka tarehe 23 Septemba mwaka huo. Mwaka mmoja baadaye, Alex anaonekana mwenye nafuu, ila chini ya mavazi yake ni vifaa vya kumwezesha kuketi na kutojiumiza zaidi.
Ameweza kusimama na miti. Ilibidi nikamnunulia ile kitu kakukalia kachoo, sababu hawezi kuenda chini.
Kila wiki Alex hulazimika kwenda katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa matibabu, ila anapasa kwenda mara tatu kwa wiki, lakini maisha yamekuwa magumu.
Daktari alitupunguzia sababu ya hii mahitaji mingi. Sasa kama taksi kuenda hiyo mkulipa ikaenda ikitulemea, akatupunguzia akatuwekea mara moja kwa wiki.
Nilishindwa kuenda kazi juu ni mimi nilikuwa nambadilisha, tulikuwa tunambebania na babake. Alirudi kama mtoto mdogo.
Jamii imesaidia familia ya Alex katika safari hii ngumu baada ya wazazi hao kupoteza kazi ili kumshughulikia mwanao. Alex anasema matukio ya siku hiyo yangali akilini mwake.
Sasa nimekaa watu nastuka, au saa ingine nimelala ninastuka hadi silali.
Sasa huyu hana shule na hata akipata shule kulingana na shule vile hata ile alikuwa anasomea vile iko, kujipeleka kwa choo ni shida. Anahitaji special ile nini special yake ya choo.
Karibu na hapo tunakumbana na familia ya mwenda zake Jermaine City Njeru aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 8. Familia hii inajaribu kuendelea na maisha bila mwanao mpendwa, nduguye marehemu ambaye alinusurika, akiwapa matumaini.
Saa zingine yeye ndiye anani encourage, ananiambia, "Ah, mom, hiyo ilipita, we have to forget about it, acha tuendelee tu."
It's a great gap, it's a big gap. But for now, we are moving on slowly and slowly and slowly.
Mmiliki wa shule hii pamoja na watu wengine 8 kutoka serikali ya kaunti walishtakiwa wakikabiliwa na shtaka la kuua bila kukusudia. Kesi hiyo ingali mahakamani. Kwa sasa madarasa zaidi yameongezwa kwenye uwanja wa shule hiyo. Imekuwa ni mwaka mmoja tangu mkasa katika shule ya Precious Talent na ulioelekea kwa wanafunzi 8 kufariki. Ila kwa wazazi ambao watoto wao waliathirika zaidi, la muhimu kwao ni iwapo kuna mikakati yoyote iliwekwa na serikali kuzuia ajali kama hii kushuhudiwa tena humu nchini. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.